Like at least find a job nearer. Sasa you can just imagine unaniacha. Unataka tu nikae. I'm a lady.
Sasa kampuni ndio ina define mahali mtu anakuwa.
Sema hiyo check lazima igongwe.
Sasa unasema
Exactly. Do you expect? Yaani umeamulia kuleta hii kamkunzi yote. Unataka leave me alone there.
Hello guys, it's your boy the boy Manu. Leo kama kawaida nimekuja kufanya ile kitu ya kawaida. Naona vitu zinaendelea na nimefika on the land. Ukiweza ona this is a very busy place. Na kama kawaida the boy Manu anakuletea vile show ambazo mnapenda and I hope that nyinyi wote mtaenjoy the show. Feel welcome pale YouTube tuko na Hearts Match, a matching partner. We rewind wale ambao wameachana kidogo tunawarudisha. So leo nimepigiwa simu na jamaa ameniambia tukuje tufanye ile kazi yetu kama kawaida ambayo ni ile ya kupata mchumba, someone's wife. So wacha niite huyu jamaa aingie stage ambayo ni mgeni wetu wa leo, then tumwambie ni what's happening. Guys, feel most welcome pale Manu TV. So brother, unaweza ingia. Alafu niko na security man wangu pale nyuma. Security man pia unaweza songa hivi, tuko na security amejianda. So brother, uko vipi?
Yes. Poa sana.
Leo niko na nani mgeni yupi huku leo?
Naitwa Ochieng Emmanuel.
Ochieng Emmanuel.
Yes.
Ochieng Emmanuel, leo umeniita huku, nini inaendelea?
Umejua ndugu yangu, mi huwa nafanya na hii kampuni ya National Construction Authority.
National Construction Authority.
Yeah, mi ni engineer. Nafanya civil engineering.
Wewe ni engineer?
Yeah. So nimesha kuwa, yeah.
Kazi safi. Sasa sisi tuko hapa tunachapa hizi za media, lakini iko sawa.
Hiyo ni mzuri. So nimekuwa town, huwa nafanya kazi town. So nimekuwa kwa off kidogo ya 2 weeks. Nimepatiwa off kidogo ya 2 weeks, lakini niko na shida. Na kuanga na nilioa na nimeshakaa na msichana kwa ndoa for 2 years.
Two good years.
2 good years.
Hey, uko na miaka ngapi kwani kwa isa hii umekaa for 2 years na mapenzi bana?
So niko na 28 years.
28.
Yes.
That's good.
Nimekutana na yeye nikiwa 26. So amekuwa akinicheza kwa sababu nimekuwa town, nimemtumia pesa nyumbani mara kadhaa, afanyie watoto shopping, afanye ma school fees, anunulie madhe chakula kwa sababu madhe pia ako tu hapo nyumbani peke yake.
Oh, huo ndio unatumia hadi anunue mzazi chakula.
Yes.
Lakini what about ukitumia mzazi pesa? Juu unajua wasichana wa siku hizi wao kuwa separate na pesa ni shida kidogo.
Yes.
Eh?
Mzazi naweza sema kidogo ni mzee. Yeah, so mambo na simu hajui vizuri.
Oh, sasa huyu bibi yake ndiye atamsaidia huko nyumbani.
Yes. Yeye ndiye atamsaidia.
Oh.
Ndio maana hata nilimwacha kule nyumbani.
Oh, nakuelewa kidogo.
Yes. Sasa nilisikia fununu eti anakuanga na boys fulani hapo hapo nyumbani, hapo kwangu tu.
Boys.
Kuna kijana kunayo hapo nyumbani wamekuwa wakikula pesa yangu, nikimtumia kumbe huyo ndio wanakula nao pesa yangu, wanaenda out restaurant nini. So mimi nimekuwa ni
Sasa hii story ni ngumu kidogo. Acha
ndio nataka niende nimuone, at least unisindikize hata wewe pia ukuwe witness. Nikienda peke yangu hata kesi inaweza nishinda.
Hebu niite hata security man wangu asonge tu hivi kidogo. At least pia yeye aseme tuone venye hii mambo itakuwa. I hope uko prepared huko nyuma eh. Security man kuja hivi kidogo eh. Simama tu na huku.
Yesu mwami, Yesu mwami.
Simama tu na huku.
Yesu mwami.
Kazi leo tuko nayo.
Gani hiyo?
Kazi ni ngumu kidogo but I know we shall overcome it. Sasa umesema wako wapi panao sasa?
Nimepigiwa tu simu sahi sahi, nasikia wako kwa nyumba.
Wako kwa nyumba.
Ndio nataka niende nione, niwaone.
Na bibi yako na how many years ukimeisha hivi?
Ako 24 bado ni mdogo, hajaenda sana, bado ni mdogo.
Na mbona unatumia bibi pesa anunulie mzazi vitu?
Lakini sasa umejua ilibidi kazi kinishika town, madhe ako nyumbani, inabidi atabaki tu nyumbani asaidiane na madhe vitu kama hizo.
Na before tufike huko, una trust mke wako yenye tukienda huko ama vitu naambiwa una believe? Unajua rumor saa zingine inaweza kuwa jaba.
Ni ukweli, ni ukweli. Mwenye ameniambia is a close friend. Siwezi danganya, ni ukweli.
Amekuambia for more how many times? Ni mara moja ama ni kitu amekuwa akikwambia kila siku eh?
Umejua watoto wamekaa kwa bila kuenda shule na nimekuwa nikituma school fees. Sasa rafiki yangu jirani namjua sana. Yeye ndio sasa nilimuuliza juzi, akaniambia kuna kuanga na mtu hapo nyumbani. Na Ashaniambia hivyo mara ngapi? Mara mbili. Sasa leo asubuhi before nikuje, nimempigia simu nikamuuliza, akaniambia hata saa hii yako. Ndio maana nikakuwa na hamu sana nikuje ni confirm kama ni ukweli, lakini najua ni ukweli. Yes.
Security man, unasema aje before tuende kwa hii kazi?
Hii kazi ni rahisi. Kuamini wasichana pia ni mbaya, lakini tunataka tuende huko tuguze mlima. Tupate huyo jamaa, tupate kiboko mbili tatu, tumunyoroshe, mambo ikuwe sawa.
Guys, I hope mmefollow the story venye imeendelea. And as things goes by, naona tu tunaenda kudeal na vitu simply. We hatuta lie on the one side. Kama kawaida, we check both sides, wapi imeenda kubaya na wapi kumeenda kuzuri. At least tuwaletee show. Ingia pale YouTube, The Boy Manu, pale Manu TV, subscribe, like, comment and share. Patia marafiki zako watu waone hao mambo vipi. Sasa usikime, waambie hata hao jina yako ndio tuende kazi mzee.
Nakuwa na majina mbili, jina sura mbaya sana naitwa Kutonya. Mimi ni security man wa Manu TV na mambo itakuwa sawa. Fuatilia, wa subscribe, watch, wa share na kila kitu itakuwa sawa.
So guys, as you have the story, sasa we are going to the place. Hatutaki waste time. Sasa umesema ulikuwa umenipatia ile namba.
Yes.
At least I should track it down.
Yeah.
Ma security man, unaweza track hiyo kitu tuende
Hiyo namba nimetrack, nimejaribu kutrack, kwenye nimejaribu kuendelea GPR ya wameniambia The Marel Academy nyuma nyuma
nyuma. Na bude ukimpigia demu wako simu anasema aje upande wake?
Nikimpigia ni kama tu ako sawa, asifa hakuna hata kitu inaendelea.
Ana receive call zako?
So ana receive tu vizuri na ni kama ananificha pia, hataki nijue kuna kitu inaendelea.
Na wewe unakuja nyumbani for how long? Unajua pia wasichana pia lazima uwalinde vizuri. You must give them ile kitu wanataka, ama wewe ukishaenda unasahau bibi unakuja.
It takes me always after every 5 months ndio huwa nakuja nyumbani, kwa sababu kazi inakuanga nyingi sana kwa kampuni, na nikipatiwa off napatiwa tu off ya 2 weeks after 5 months.
Wow, 2 weeks after 5 months.
Yeah.
Now that is, hapo ndio penye shida inatoka. Ama sasa ni kama jamaa anakulindia bibi. Ukiacha mali vibaya, guys, msiache mali vibaya. Ama security man.
kabisa.
Unakongewa hata nasikia stories very much. Sasa guys, let's go. Twende tuone ni wapi tunaenda. Mambo iende live. So you can just follow me. My cameraman, I hope that you are standby. So we are going to the destination. Sasa tunaweza enda tu guys. Sasa bro, tukifika huko bibi yako ako hostile ama ukimmesha in terms of hostility and peace anakuaje?
Anaweza jam pia kidogo, anaweza jam pia kidogo, anaweza leta vurugu, namjua.
Na marriage yenyu, is it official ama ni ile ya tunasema come we stay?
It is official. It is official. Hata nilikuwa napanga kupeleka mahari, nilikuwa ni karibu kupeleka mahari, lakini sasa kwa sababu ya hii maneno, hata naona tunaweza achana tu na yeye kwa sababu ameanza kuniudhi, na hii maneno imeniuma sana, sijafurahia.
Na tunafuata huku ama huku?
Ni huku, ni huku.
Huku. Na wazazi wako wamekupatia off ama? Unajua their parent na kama lazima wasikilizane nao.
Nimeshaenda mpaka kwao nikaongea na wazazi wake. Mama yake ananijua vizuri sana mpaka babake.
Oh, naona location hapa.
Marel hapo nakutana.
Huku ndio shule yenye karibu na home. Okay. Guys, we are more than ready. In case of anything inaenda kufanyika huko, we are more than very very ready. And kama kawaida, my security man is always set. Siku leo sijui mbona hana maneno.
Kazi, mimi naongea kidogo, nafanya kazi kwa sana.
Okay. Sasa guys, hope for the best. Siku hizi Manu TV haitakuangusha. We are going to, kuna macouples hapa pia wanatembea wana stroll stroll kidogo. Ni ajeni wase.
Habari zenu?
Ah, poa, poa sana.
Uko fiti?
Mko poa?
Ai, tuko salama, labda nyinyi.
Pia sisi tuko salama.
Eh, habari ya leo?
Tuko salama pia sisi. Tuko kikazi hapa.
Eh.
Tunaenda na huyu jamaa somewhere huko kwake. But we have a certain story tunafuatilia. Unaona hata sisi tumekuwa set na kamera hapa. Yeah, it's not a normal thing kusimamishwa tu na mtu uone ya watu wanafanya nini.
Ya, si yeah.
Si ndio? Sasa we are going, tunaenda kutafuta, hebu tupatie hiyo wapatie tu kama kuna mtu watu mmekutana nao huku,
Watu wanakaje?
Tumekutana na watu wengi sana. Hii barabara
So labda mtuambie wenye.
Like wawili ni wawili, mmoja ni mwanaume, mwingine ni mwanamke.
Oh.
describe how
tuseme dem na boy hivi, kuna mke wake tunatafuta, but we've had kuna boy mwingine huku.
Yeah. Si kuna boys tumeona lakini hatujui alikuwa amevaaje. Kuna boy tumeona huko hivi na dem fulani.
Hatujui amevaaje,
kuna fulani wamekaa side hapo hivi.
I think
Mwingine amevaa
Wako side pale.
wana relax.
vest hivi.
Yeah, wana relax na dem amevaa tu skirt na shati
Alikuwa na bas. Ya, ni hao
Umejua
short but
sasa.
huyo rafiki yangu ameniambia ni kama alivaa vest na vile alikuja hapo jana jioni mpaka saa hii bado hajatoka kwa nyumba.
short.
So ni kama ametoka tu saa hii saa hii. Hao ndio wao wanasema wamekutana na yeye.
Labda ni hao, mnaweza enda mu
Oh.
Kuna tu fulani wamekaa on the road somewhere.
confirm tu.
Sasa muache tu bado huko currently.
Yeah. Saa hii tu tumetoka but hatuko sure.
Hatujui, maybe mkiharakisha mnaweza wapata. Tujui kama bado wako, lakini tumewaacha huko.
Oh.
Eh.
Na singekuwa mzuri at least hata mngetupeleka, but sasa kama uko in a hurry,
Tumepita huko wakiwa huko. Sisi tuko in a hurry, tunaenda huko hivi.
Enda kugonga.
Tuko busy.
oh, uko na mama,
Enda kugonga.
Kuna kitu tunaenda kufanya, so mnaweza enda tu, but wako kwa barabara mtawapata tu hivyo.
oh, haina shida.
Yeah.
Fikeni salama pia nyinyi msikuje mkapatikana kwa hizi shida tuko nazo. Siko sawa?
Shida gani? Shida gani?
Ah, tuache tu mtaona mbele.
Tutajua.
Utajua nice gonging time, nice gonging time.
Sawa sawa sawa, asante.
Asanteni sana.
Iko sawa? Sasa my cameraman tunaweza enda tu. Tumeambiwa story iko huko nyuma kali and it's a good one to deal with. We are going to deal with thoroughly.
Hii kitu imeniuma sana. Unajua huwezi fanya kazi, unafanya kazi kwa bidii, unatafuta pesa, unatuma pesa nyumbani vizuri, alafu pesa yako inatumika vibaya. Wewe unatumia pesa kutumika kwa shughuli zingine, kumbe mwanamke pia amepanga kutumia.
Na hujaweka any investment, any
Umejua kazi pia nimefanya in less than 1.5 years. Sijakaa sana kwa kampuni, unaona.
Oh.
So bado ndio nilikuwa na plan hata kama naweza anza biashara zingine na mambo kama hizo.
Oh, in short umeanza marriage na ndio ukapata kazi.
Ndio nikapata kazi.
Oh, ulikuwa umejiseti bana, Mungu alikuwa na wewe. But wacha tufike huko tuone venye vitu zinaendelea, lazima tujipange, si ndio? Haya. So wacha tuende tufanye hiyo wera. Ah, siku hizi jua ni mingi bana kufanya kazi.
Bana, kuna waka. Naona watu wamelimalima lakini bado mbegu haijawekwa.
Bana, tunaona imekauka sana, sasa inabidi hawa cameraman akuwe chonjo na sisi juu tunaenda mbio. Due to time itasumbua sana. Itasumbua sana. Oh,
I think ni hao.
ama ni hao.
Ni hao.
Cameraman, hebu zoom. I think those are the
Ni hao. Ni huyu ndio ni huyu msichana.
hao ndio tunatafuta.
Ni huyu.
These are the people.
Ni huyu. So unaona nataka kukimbia.
Oh.
Unaona nataka kukimbia. Asha sense.
Oh.
Asha sense.
Na wame relax tu hapo polepole.
Unaona? Ni huyu. Ni hao. So unaona? Unaona vile ni.
Hebu wafikie. Hebu wafikie tuone.
She's what?
My love.
What are you saying? Are you mad? Look at this one.
What do you mean I'm mad?
Do you know this lady?
This is my girl.
Hey, who is this man?
This is my girl.
Let her talk, please. Let us make it easy. Who are you to this man?
Bwana msishikane hapo.
No. Who are you to this man? I want to know, please.
This is my girl. Simple. Nini unataka kusikia?
Your girl. Since when? Since when?
For the past 3 years we have been dating.
How much do you know this girl? How much do you know this girl? Hey, who is this to you? Answer me. He is who?
Yes, he's my
He is who? No, let her talk.
So brother, hebu songa hivi tuongee mzuri.
Let her talk.
Acha tuongee hivi mzuri.
Let her talk. My friend, you know, we cannot continue this way.
Songa kama
We cannot continue this way. We cannot continue.
mbona unacheka cheka? What's happening hapa?
Acha aongee. Wewe
Sasa
What's happening hapa?
nyamaza.
si mimi niko tu hapa na mpoa wangu, nyinyi mnakuja kwanza, hata sijui mnakuja kutafuta nini.
No, wacha aongee. Unaenda kuharibu maneno. I don't like it, by the way.
Kwani maneno gani tutatengeneza hapa
Hebu
I don't like it.
hivi? Which
tusonge na hivi at
I
words are we
least.
don't like it. Who are you to this one man?
What's happening?
I want to know, please. Nimetoka kazi, tafadhali, na nimechoka. Nahitaji kupumzika. Speak up.
He's my.
man?
Don't talk, young man, don't talk.
Brother, sasa hapa mmetuleta. What's happening?
Cheki, mimi hata siwajui kitu cha kwanza. Mimi nimetulia tu hapa na mpoa wangu na nyinyi mnakuja, who is this man? Akia English mingi ya nini?
Umejua kwanza na niudhi ati ni mpoa wake.
Si ndizo ni mpoa wangu for 3 years bro, we have been dating.
Huyu ni mpoa wako.
What do you expect?
Yaani umeamulia kuleta hii kamkunzi yote. Unataka leave me alone babe.
Chiki babe.
Hivyo ndio ameenda.
Sasa
Chiki, kwani wewe ni nani?
My friend, hatutaki tukosane na wewe. Hatutaki kukosana na wewe.
Kwani shida iko wapi?
Umekuwa na huyu msichana kwa muda gani?
I've said 3 years. Tumekuwa no dem tuna date for three. In fact, we're even planning to get married.
Na mnakuanga wapi? It's when you are planning to get married and this girl is married to me. Okay, why is she walking away?
Married to you.
Mbona ametoka mbio?
Why?
Mbona ametoka?
Why is she walking
Where
Sasa mi said,
away?
is she running?
okay.
Umegonga 3 years.
3 years.
Ni kugonga tu.
Maybe I'm.
My friend, you know you are joking. You are just a joker. That's what I can say. Because there is no way you can say it's when you are planning to get married to that girl.
Let me also ask you one question. If you are married to her, Why is she always with me?
In fact, unakuanga na huyu msichana wapi?
There's nothing like in fact.
Wewe hata uko na nyumba, ngoja, hata uko na nyumba.
Answer my question. Niko na nyumba.
Unaishi na huyu msichana wapi?
Omero ukiniangalia na kama mtu ana nyumba.
Huyu msichana si unaishi naye kwangu. Na alikuja aje kwangu? Kama ni wewe ndio una plan kumuoa. Si unaona?
Sasa nasikia hii story ya huyu jamaa.
Hmm?
It's not bringing up.
Natumia msichana pesa, hakuna project inaendelea nyumbani hata moja. Things are just failing. Ona hata shamba bado haijalimwa.
Nyinyi mlipatana na yeye wapi?
My friend, unaniharibia ndoa, si ndio?
Sio hivyo, acha nikwambie bro. Huyo dem tumekuwa na yeye for 3 years.
Ni aje? Yes.
3 good years. So maybe okay, whatever you are saying, maybe sielewi. I don't understand what you mean by I don't know, sijui ndoa, sijui nyumba, mi sielewi.
3 good years. Have you no, the thing is, are you married to her? Are you married to her?
We are planning
You are planning mmekaa na yeye for a period of how long bana?
3 years.
3 years.
Yeah.
Na wewe umekuwa na yeye for
Ukigonga tu. Mimi nimekuwa na huyu msichana 2 years.
You see?
2 years.
Yes. 2 years and I'm married to her. Not just a relationship, but I'm married to her.
Wewe uko kwa relationship ama you are married? You know there's a difference between
We are planning to get married.
They are planning to get married.
you are planning to get married.
Yes.
Now you see?
Na hiyo umekuwa side chick na wewe amekuwa kwa nyumba yake, si ndio? Why unaingia kwa bibi ya mtu?
Oh, no, umejuaje naingia kwa
In
And even the
bibi yake?
fact,
parents know me. In fact, the parents know me. Hata ilikuwa nipeleke mahari juzi.
wewe umeenda kwa kina dem.
So we are planning to get married. Bado tuko kwa courtship.
Kagenge.
Umejua nimepanga kupeleka mahari, ili kupeleke mahari juzi, but bado kuna tu mambo ya kikazi, ndio maana bado huyu msichana bado sijapeleka ng'ombe kwao. And then you are saying you want to marry her.
Ne bwana, hata kama umesikiza story vizuri, wewe sikiza.
Na
Mimi nimekuwa na udem for 3 years. Yeye amekuwa na for 2 years, which means nani ni snatch.
3 years. Sasa wewe you are just
But sasa we are
umejua huyu, I'm sure hata bado haja kuintroduce kwa wazazi because the parents know me as the husband.
slagging na is officially married, eh? Well, are you officially introduced?
Now what are you saying?
bado si ndio tuko kwa process. Kwani courtship inamaanisha nini? We are still in the process.
Process kuniharibia ndoa, my friend.
But she's already married.
Process kuniharibia ndoa. Are you even serious?
Bure hakuna kitu tunafanya, eh? Ni ule dem ndiye atuambie ukweli.
Hmm?
Ni ule dem ndiye anatuambia ukweli.
Na sasa amekimbia ameenda wapi?
Eh? Security man ataenda atamleta.
My friend.
Security man aende umwangalie huko tuone where is she, tuende tuone ako wapi. Security man aende amlete. Ah, cameraman.
You see, I'm just tired. I'm tired. I don't know what I should.
Hebu enda security man aende amtafute. Then tuone what the situation is situationing. Security man wamemleta. So wacha aseme ukweli ndio tutoke hapa twende. Hatutaki kuwa hapa for a very long period of time.
Ndio hivyo, ndio hivyo.
Acha kaa tu hapa, kaa tu hapa.
Ndio hivyo.
Wacha tu akae tu hapa tuambie ukweli.
Kaa tu.
What's happening?
Nataka tu niambie.
Man wako ni nani hapa?
Haya, nimekuwa nikikutumia pesa. Pesa zinaendanga wapi?
Kwani unadhani pesa ni everything? Pesa tumekuwa tukikula naye.
Mmekuwa mkikula naye.
Mm?
So, wewe na huyu, you are depending on me. Sasa mimi nilishe another family. Na mimi nime expect I have my own family.
Wapi? Mi ni bibi yako.
Na si ni wewe ndio ulishanipeleka kwa wazazi and I'm supposed even to go and pay for dowry.
Bana, nilikwambia I am the man of this lady.
Umekuwa married for how long na
Mm.
Sasa tuamue, umeamua kuchoose, tuseme umeanza kuchoose huyu jamaa wa vest ama mtu ako na shati.
who is your best hapa?
Of course ni yeye, yeye ananiridhisha, especially kwa bed.
Wewe each and every time tuko kazi kazi. Unadhani money is everything?
Si kazi ndio inaleta pesa jameni.
Hata kama inalete pesa, wewe ukwangi na mimi all through along uko tu kwa job. Una expect nani aniridhishe?
My friend, umejua niliwacha huyu bibi nyumbani kwa sababu maabi yako nyumbani na amechoka na anahitaji pia msaidizi na hataki kuelewa. Na sasa okay, sasa niwache kazi nikuje nikae na wewe nyumbani, si ndio?
Sasa ulimwacha nyumbani kwenyu.
Like at least find a job nearer. Sasa you can just imagine unaniacha. Unataka tu nikae. I'm a lady.
Sasa kampuni ndio ina define mali mtu anakuwa.
Unasema hiyo kitu lazima igongwe.
Sasa unasema atafute kazi karibu na maisha mlikuwanga na yeye, but sasa huyu ametokea wapi sasa?
Exactly. Huyu tulikuwa na yeye but of course
Mmekuwa na wewe for how long?
3 years.
We nani hapa umejua kaa bwana yako?
Mmekuwa na yeye.
Utuambie tu kweli. Nani hapa umejua kaa bwana yako? Usiogope. Tuseme tu kweli tumalize hii maneno. Nimechoka. Akili haifanyi kazi, watoto wako kwa mlango hawaendi shule, wewe naye na kutumia pesa uende ulipe school fees, unaenda una enjoy maisha na huyu jamaa. Sasa nataka tu niambie ukweli.
kwa sababu ananiridhisha.
Anakuridhisha.
So umeamua nani ni wako?
Huyu jamaa sasa.
To cut story short, juu naona hazi vitu zinaendelea ni kama tutaforce issue.
Bana, it's simple bana, huyu bibi ni wangu. So wewe unaweza jisort.
So you are getting married to her.
Yaani unachukulia, are you serious you are taking her girlfriend penye anaangalia?
Eh, kwani side mwenyewe ameamua wewe hujasikia. Bana wewe na wewe you can just go.
My friend, so you are going.
You can just go so that
Bwana, don't push me.
Tuseme huyu jamaa akongi vizuri.
I've spent much on this girl. Don't push me. Wewe hata hii nguo hujanunua.
Ya kwangi mimi.
my friend, money is not check, check, money is not everything.
Hakuna, ona vile umevaa vest kwanza.
This is not just vest. Eh? Money is not everything, my friend.
Unaweza kunibeba?
Money is not everything.
Of course I can. Ni vile tu siko karibu.
Tuseme huyu jamaa ni 1 minute.
Ana underperform.
Yani zile
Eh, that's mwambia. Money is not everything. Vitu zingine unaweza cheka hata ninaweza kulia bwana.
yani umetutoa tu huko and we are
Huyu jamaa ni 1 minute.
Pesa si kila kitu.
Eh.
Bwana, uko mwanaume, my friend, you need to satisfy.
Eh, na unimake happy.
So you are ready to go with them. So you are ready to go with them.
Red, in fact, bwana, kwanza we ni nani?
Eh. Hata tuko na enough money already.
so after kutuleta huku the situation ni ile wewe ndio sasa umekuja kuchukua kwa mtu mwingine.
We can start a family.
I don't understand.
Mimi hadi oh, nyinyi ni akina nani kwanza?
Na nini ilikucompel kabisa hadi unalete kamkunzi eh?
Umejua akiamua kuenda wacha aende.
I wonder. Eh, acha tuende, acha tuende,
You will regret. Acha
I won't regret.
acha tuende.
mimi niende nianze na uende huko kwa nyumba, chukua vitu zako, sitaki kuona vitu zako hapo.
Hizo vitu achana nazo, we will find others.
Watoto wangu uniachie.
Hata hao si watoto wako. Kama una underperform una expect hao watoto wako wako.
In fact, those kids tutawaendea.
Umesema
Twende.
Usione vile wananifanana.
Guys,
My friend, let them go.
Eh.
hii kitu imekuwa ngumu kidogo.
Nitaona kama utakuja kuchukua watoto nyumbani utaona.
tuseme huyu wa 2 minutes.
We will come for them, we will come for those children.
But.
Kwani who are you?
Na wewe unasema nini my friend?
Who do you think you are?
Sasa nimekuwa nikikulelea watoto.
Who do you think